Leo ni siku ya Bwana ya 9 baada ya sikukuu ya Utatu na siku ya Bwana ya 10 baada ya sikukuu ya Pentekoste. Na tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Zaburi ya 119. Tunaanza mstari wa 161. Wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayahofia maneno yako. Nimeuchukia uongo, umenikirihi, sheria yako nimeipenda. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Tafadhali mketi. Na sasa tumsifu Mungu tukiimba wimbo namba 196. 196. Upendo wa Mungu kwetu ndio jua letu, hutung'azia moyoni, hufuta uchungu. Giza hukoma na mchana hutokea sasa. Furaha tupu na shangwe huwamo moyoni. Upendo una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anayotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na nguvu zako, na mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu Ili tumuungamie Mungu dhambi zetu zote. Sehemu ile ya kwanza. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuchangamke tumwimbie Mungu nyimbo za sifa. Zaburi na antifoni ya siku ya leo 392 toleo kubwa, 290 toleo hili dogo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu.
Bwana akae nanyi. Na sasa tutakiane amani kila mtu na jirani yake, tunapoimba mahali pazuri ndugu wanapokaa. Pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wa. Leo ni siku ya Bwana ya 9 baada ya sikukuu ya Utatu na siku ya Bwana ya 10 baada ya sikukuu ya Pentekoste. Haya siku hii nasema, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe kwa upendo wako usio na mwisho umetukirimia ufahamu wa kweli yako na wingi wa vipaji vyako. Twakuomba tusaidie kuvitumia kama mawakili wanaostahili, tukikutolea kwa uhuru kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi na kwaya watupe wimbo wao. Asanteni sana kwaya. Tusikie somo la pili kama lilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo, mlango ni ule wa 10, mstari wa 5 hadi ule wa 15. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, mlango wa 10, mstari wa 5 hadi ule wa 15. Ninawatangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na iifikilie, la kwamba istahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Hilo ni neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga utumulikia katika njia zetu. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Tafadhali mketi. Na kwaya ya tarumbeta mtupe wimbo wenu. Kristo Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Imempendeza tena Mungu kutulinda toka tulipoachana Jumapili, akaturuhusu kutumika kila mmoja mahali pake na kwa vipawa alivyotupa, akatuhifadhi katika mbawa zake. Wema wake haujapungua kwetu. Ndivyo ilivyompendeza kutupa tena siku hii ya leo kama zawadi machoni petu, siku mpya kabisa ambayo hatukuwahi kuiona katika historia ya maisha yetu. Lakini Mungu akakusudia asubuhi hii tuanze na ibada. Ametupa roho ya kumwabudu, na kupitia ibada hii Mungu ametupa marafiki, kaka na dada katika Kristo. Ni kwa ajili hiyo amekupa jirani uliye naye, ni zawadi. Na hivyo basi nikuombe mkaribishe jirani yako, mpe zawadi ya tabasamu, mwambie nakupenda na Yesu anakupenda. Karibu kwenye ibada ya leo. Nawapenda wote, haleluya. Amani ya Kristo iwe nanyi. Baada ya hayo, niwatakieni hamu ya kulisikia neno la Mungu, neno zuri, neno la matumaini, neno la kutuimarisha. Na kabla ya hapo basi tuimbe namba ya 301. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda watu. Mungu ni pendo. Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 34.
Kusoma katika jina la Bwana Yesu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe unayetupenda mno, wewe unajishughulisha sana na mambo yetu. Tuko hapa kukushukuru, tuko hapa kukusifu, tuko hapa kukutukuza, maana upendo wako kwetu ni mwingi mno. Katika kila kona ya maisha yetu tunahisi manukato ya upendo wako. Wema wako na fadhili zako hazijapungua kwetu. Tunakushukuru kwa kutupa kibali kuingia katika nyumba yako siku hii ya leo, mahali ambapo umeahidi ya kwamba utakutana nasi. Na tukifika tukiwa na magonjwa utatuponya. Tukifika tukiwa na changamoto za kimaisha utatujibu. Tukifika tukiwa na dhambi utatusamehe. Mungu, tumekuja kila mmoja na hitaji lake. Wewe ujuaye maisha yetu, wewe ujuaye mahitaji yetu, tunakuomba Mungu, shughulika nasi. Zungumza na kila mmoja kwa lugha ambayo anaweza kukuelewa Mungu, ili kwa njia ya ibada hii tuwe tumekutana na wewe kweli kweli. Tunaporudi nyumbani turudi tukiwa na nguvu mpya na matumaini mapya. Tubariki kwa wingi kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tafadhali mketi. Ambalo nimeliweka mbele yenu litakwenda pamoja na waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4 na mstari wa 7. Neno linasema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, kwa mwezi huu mzima tutatafakari pamoja masomo yaliyoandaliwa kwa ajili ya ibada ya mwezi huu wa 8 inayohusu amri ya upendo. Ni nia ya Mungu kwamba tukumbushwe juu ya upendo, tuimarishwe katika upendo, na pale ambapo upendo umepungua, basi tujazwe tena karama hii ya upendo, ili nyumba zetu ziwe na furaha, ziwe na amani, ziwe na baraka za Mungu. Ni kusudi la Mungu kwamba mtu akiwaza habari ya familia, akiwaza habari ya nyumbani kwake, apate hamu ya kwenda nyumbani, asikie furaha kwenda nyumbani. Na mtu akiwa nyumbani asikie furaha kukaa pale, na ikilazimu aondoke, basi aondoke kwa sababu ni lazima, lakini nyumbani kuna mkaribisha. Bwana apewe sifa. Na somo hili limegawanywa katika mafungu manne, na leo tutazungumza maana na sifa za upendo. Mambo mawili tu, maana ya upendo na sifa za upendo. Jumapili inayokuja tutafakari habari ya baraka za upendo. Je, kuna baraka zozote mahali penye upendo? Wiki ya tatu tutaangalia kama kuna viashiria vinavyoonyesha kwamba hakuna upendo au upendo umepungua. Kuna viashiria gani? Na wiki ya mwisho tutajiuliza tufanye nini ili kudumisha au kurejesha upendo katika familia. Pamoja na kwamba tunaweza kugusa maeneo mengine, lakini kiini ni familia. Tukijua kwamba familia ikiwa salama, kanisa liko salama, jamii iko salama na taifa liko salama. Sio nia yangu kuhubiri, bali tutakuwa na mazungumzo na utaruhusiwa kuchangia, na katika ibada hii kila jibu ni jibu sahihi. Hakuna kukosa, kila jibu utakalolitoa ni jibu sahihi, na majibu yatolewe kwa uhuru kwa jinsi ambavyo tutaongozwa na Bwana. Kabla ya kuingia katika mazungumzo, nataka nieleze maneno mawili. Kwanza amri, na pili upendo. Maana Yesu anasema amri mpya nawapa. Sasa amri ni nini? Kwa maelezo yangu ambayo yanaweza kuwa na upungufu wa kiwango fulani, nimesema amri Ni agizo linalotolewa na mamlaka yoyote ya juu kwa watu walio chini ya hiyo mamlaka, na ambalo agizo hilo lazima litekelezwe. Ni maagizo yanayotolewa na mamlaka ya juu kwa watu walioko chini ya hiyo mamlaka, na agizo hilo sio ombi, bali lazima litekelezwe. Hiyo ndio inaitwa amri. Na ingawa neno upendo ni gumu kulitafsiri, lakini nimelazimika kulieleza kwa maneno rahisi ambayo yanaweza kutusaidia kuingia katika mjadala. Na nimesema upendo ni vitendo vya ukarimu. Upendo ni vitendo vya ukarimu. Ninajua mara nyingi tunazungumza au tunataja upendo na tunaweza kuhisi kwamba upendo unafahamika kwa kila mtu, maana unatajwa na kila mtu, lakini tukiingia kwenye utekelezaji tunaweza kugundua kwamba sio wengi wanaofahamu upendo. Maana upendo lazima utafsiriwe katika vitendo. Katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 18 tunaambiwa ya kwamba tupende kwa tendo na wala si kwa neno peke yake. Kusema tu ninakupenda, hata kama ungeongeza yale ambayo tulizungumza zamani zile wale wahenga kwamba ninakupenda kama pete na kidole, ninakupenda kama ua la waridi, bado haitoshi kama hayo maneno hayatawekwa katika vitendo. Na sasa mniruhusu nirushe mpira kwenu sasa ili tujadiliane, na mjadala huu nimeuweka kama ifuatavyo. Nimeuliza swali, ni nini viashiria vya upendo katika familia? Ni nini viashiria? Ni mambo gani yanayoonyesha kwamba hapa nyumbani kuna upendo? Na ili kurahisisha, nimegawanya mara nne. La kwanza, ninatamani wanawake watuambie ni nini sisi wanaume tukifanya ninyi mnahisi kwamba tunawapenda. Na sehemu ya pili tutarudi kwetu wanaume. Tunajiuliza ni nini wake zetu wakifanya tunahisi kwamba wanatupenda. Haleluya. Halafu nitakwenda kwa watoto na vijana. Ni mambo gani yakifanywa na wazazi sisi watoto tunahisi wazazi wetu wanatupenda? Na mwisho nitarudi kwa wazazi. Ni mambo gani ambayo watoto wetu wakifanya tunahisi kwamba watoto wetu wanatupenda? Si familia imeisha jamani? Kuna mume, kuna mke, kuna wazazi, kuna watoto. Tumemaliza familia. Basi karibuni. Tuanze na nani? Akina baba, akina mama? Naam? Akina baba. Mafole, tupe maiki kama kuna mtu anataka kuongelea kwenye maiki. Akina baba, mtuambie ni mambo gani ambayo wake zetu wakifanya tunahisi kwamba wanatupenda. Inaweza kuwa orodha ndefu na tusimalize leo. Karibuni tafadhali, kwa uhuru kabisa. Karibu rafiki, karibuni wanaume. Mambo gani wake zetu wakifanya tunahisi kwamba wanatupenda? Karibu rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kiujumla mimi nasema kama wanawake wakitimiza majukumu yao sawa sawa, akiwajibika pale nyumbani, ndio unaona kweli kuna upendo katika familia.
Sio specific zaidi, akiwajibika kwenye nini?
Hata kupika chakula na kukaribisha, karibu mume wangu, chakula, umetoka safari, karibu, pole. Hata ile pole yenyewe na unyenyekevu vile vile ndio nafanya mwanamume aone kweli mke wangu ananipenda.
Kama mume akija nyumbani, mpe pole, na akifanya jambo mwambie
Apewe pole, mwambie karibu,
Asante.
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 Haya, nyewe wanawake msibishe, nyewe sikilizeni na mpokee. Amen.
Mimi nitachangia mawili. Kimoja kwamba mke akiweza kunisoma katika nyakati yoyote, huyo naamini kwamba ananipenda. Akinisoma, kwa mfano, mwenzangu kuna siku nilikuwa mfukoni sina kitu, na akawa amegundua kwamba nikiwa kama sina kitu nalalamika maumivu ya kichwa upande mmoja na mkono kushuka huko chini, na nakuwa na hasira. Siku moja akaniambia hivi, naomba tutoke. Sasa amekwambia tutoke, hauna kitu, lakini akaambia tulia. Akaingia kwenye pocha akachukua mzigo akanipa, akanikabidhi. Sasa mzee, tutatoka.
Tukatoka, kiukweli kichwa kilikata. Hapo niliamini kwamba ananipenda, lakini akaniambia kwamba niwe mwazi kwake, kwa sababu ameshaniona kwamba nikiwa sina kitu nakuwa na hasira na kichwa kinauma. Cha pili, niwasisitize sana wake zetu au mama. Sasa hivi tuna changamoto ya teknolojia, tuna hizi simu za kuparaza. Nimetoka kazini, nimerudi, tunatakiwa tunahitaji tujue maendeleo ya watoto, mashuleni wameendaje, tuwaulize dada yule aliyekuwa ameshinda nyumbani ameshindaje, lakini matokeo yake kwamba okay, pole na kazi, utakaribishwa kikombe cha chai, utafika utakaa sebuleni, mama yuko kwenye magrupu mengine ya WhatsApp, sijui vikoba, sijui nini, na mimi mwenyewe nako niko kwenye magrupu mengine, kwa hatuna muda wa ile kuwa na mawasiliano. Mimi ni shauri tu kwamba kwa kizazi hiki cha kwetu sasa tujaribu kwamba unapofika nyumbani kwamba uachane na zile simu za kuparaza, iwe ni mimi sisi kina baba na nyie kina mama au watu tuweke pembeni, tuweze kujadili pamoja namna bora ya kuweza kuimarisha familia. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Mimi nadhani kwamba wanawake ili tuone kwamba wanatupenda sisi ni mambo mawili tu, ni usikivu na utii. Basi.
Asante. Nasema muwe wasikivu na mtii kama neno la Mungu linavyosema. Sasa turudi kwa wanawake. Mambo gani ambayo sisi wanaume tukifanya ninyi na wanawake mnahisi kwamba tunawapenda? Haya, karibu mama. Wanawake sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tunawapenda na tunatazamia mtupende. Kuna mambo tunayoangalia nyie, tutagundua mara moja kwamba hapa kuna usalama, kuna upendo ama hakuna. Kwanza, lugha mnayotumia wanaume, unapokuja nyumbani, unapoongea na mke wako na watoto wako, lugha unayoongea na mke wako, polite language, hiyo lugha ni ya namna gani?
Asante.
Inaonyesha nini?
Asante, amesema lugha yenye ladha inaweza kuashiria upendo.
Lugha ndiyo.
Asante. Mwingine?
Jambo la pili, ushirikiano wa baba na mama katika utunzaji wa familia.
Asante sana. Tunaposhirikiana basi kumbe mwingine. Asante, amesema lugha yenye ladha inaweza kuashiria upendo.
Lugha ndiyo.
Asante. Mwingine?
Iwe mwanamume akiwa nyumbani ni kichwa cha familia. Kwa hiyo mwanamume huyu anapo wajibika katika familia, tunaona kwamba huyu anampenda mama. Pia mwanamume anapopenda kushiriki katika neno la Mungu, huyu anaonekana pia kwamba ni mwanamume ambaye anapenda familia na anampenda mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo wanaume wanaweza kufanya na mwanamke akasikia kwamba kuna upendo, mojawapo ni kushirikishwa katika mipango ya familia, kushirikishwa katika mipango ya maendeleo.
Asante. Kushirikishwa kwenye mipango ya familia. Asante sana.
Mwanaume pia ni kichwa cha nyumba. Mwanaume pia anatakiwa awe mnyenyekevu kwa mke wake.
Awe mnyenyekevu kwa mke wake. Asante. Haya, tumesikia na neno linasema tuwe watendaji wa neno, si wasikiaji tu. Haya, twende kwenye jambo lingine. Ni mambo gani ambayo wazazi wakifanya watoto wanaamini kwamba wazazi wanawapenda? Karibuni vijana.
Yesu asifiwe sana. Mimi kama mtoto au kijana, mimi kwa kweli ninaongea kwa mambo niliyopitia mimi kama mimi, kwa hiyo si kwamba ya bahati, kwamba wazazi unatakiwa uonyeshe upendo kwa upande wa watoto wako, sababu mimi mazingira niliyotokea, kinachotakiwa kwa wazazi kuwapenda watoto, kuwalea katika njia ipasayo, kwamba onyesha upendo, usimpige mtoto,
Mtoto.
kwa sababu hata mtoto, kwa mfano kuwa unampiga mtoto, hata kwa mfano ukija nyumbani mtoto atakuwa anakukimbia.
Haya, asante sana. Naambia wazazi msipige watoto, lakini muwachape watoto.
Asante sana. Msiwapige, lakini fanya nini? Mwachape. Na kumchapa mtoto ni mojawapo ya upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tunakiamini kwa mzazi kwamba kweli mzazi ananipenda ni pale ninapokosea kweli na mama ananifikia kwamba Modesta, umekosea hapa, unatakiwa ujirekebishe. Na hata kama kweli nimekosea, ni kosa la aibu sana. Kama kweli mzazi ananipenda ni pale anaponifikia hivi hivi, kweli Modesta, hauoni hapa umeenda kinyume, umekosea kweli, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Na mimi natakiwa nini? Nifikirie kwamba kweli nikiwa kama kijana nina haki zote za kutii na kumsikiliza mzazi kile anachokisema.
Asante sana. Mzazi anapomrekebisha anatambua kwamba mzazi anampenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtoto, ili ujue kwamba kuna upendo kutoka kwa wazazi, hasa katika mazingira ya sasa hivi, dunia sasa ilipofikia, kikubwa ni kupewa muda na wazazi. Maana imefika mahali wazazi wetu mpaka kukutana naye, huwezi kukaa naye na kuongea naye kumweleza jambo lako, ni aidha umefanya kosa au una shida. Kwa hiyo inatakiwa wazazi nao watupe muda, tukutane nao, tujaribu tuwaelezea ni kitu gani tunatamani, ili watusikilize na wao waweze kutupa ushauri ili waweze kufikia malengo yetu.
Asante sana. Amezungumza jambo la maana sana, kupata muda, wazazi kupata muda na watoto wao.
Mimi nadhani jambo moja ambalo wazazi wakifanya kama vijana au kama watoto tunaona kwamba kuna upendo katika familia ni pale wazazi wanapotupa fursa ya kutoa mawazo yetu na wazazi wakatusikiliza na wakatuwezesha katika kutekeleza yale ambayo tumewaomba au yale ambayo tumeona kwamba yakifanyika inaweza kuleta maendeleo katika familia.
Asante sana. Kuwasikiliza na kuwapa fursa katika maisha yao. Asante. Sasa wazazi, ni jambo gani ambalo watoto wakifanya tunahisi watoto wanatupenda? Ni mambo gani ambao watoto wakifanya tunahisi kwamba watoto wetu wanatupenda? Sasa wazazi ni baba na mama. Karibu Shalua.
Asante baba mchungaji, ninaongea kama mzazi. Mimi kitu ambacho kama mzazi kinachonifurahisha zaidi kwamba mtoto ananipenda na ananitii ni pale ambapo nitatoa maagizo mema halafu akayatekeleza. Kwa kweli ninafurahi sana na ninaona mtoto ananitii. Ni sawa na pale kwenye Biblia palivyoandikwa kwamba baba mmoja alikuwa na wana wawili, mmoja akamwambia nenda shambani, alafu akasema ndio. Yule ambaye alisema ndio hakwenda shambani, yule ambaye alisema siendi akaenda. Kwa mzazi alikuja kufurahishwa zaidi na yule ambaye alisema hatafanya, lakini baadaye akafanya. Kwa hiyo ndivyo na mimi kama mzazi ninapendezwa sana ninapotoa maagizo kwa watoto wakifanya, nafurahi sana. Hiyo ndio furaha yangu. Asante.
Asante, nashukuru sana, lakini usisahau kwamba wameomba kwamba washirikishwe. Asante, wasipokee amri tu, lakini pia washirikishwe kwenye kupanga.
Mtoto anayempenda mzazi anatii, anafanya jambo ambalo ulimwelekeza jana, analifanya kwa uendelevu. Mtoto ambaye unayemwambia jambo leo, kesho akaliacha, mzazi hafurahii. Mzazi anapenda akimwona mtoto amemwambia, amemwelekeza leo ufanye hivi, kesho akafanya uendelevu wa lile jambo, mzazi huwa anafurahi sana.
Asante sana. Nashukuru kwa mchango mzuri wa mawazo. Nimesema kila jibu ni jibu sahihi, lakini sasa tutafakari kwa nini vitendo vya ukarimu vinakosekana au vinapungua kwenye familia. Kwa nini vitendo vya ukarimu vinakosekana, au tunaweza kusema kwa nini upendo unakosekana, au sio kwamba umekosekana kabisa, lakini unapungua. Tunafikiri ni kwa nini? Nini kinachofanya upendo upungue kwenye familia?
Mara nyingi kinachopunguza au kuondoa upendo, cha kwanza ni watu kutokusameheana.
Na kusameheana, wazungu wanasema you forgive and you forget. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa, ndio maana mahali pengine ukiongea na mtu anakwambia nilimwambia ile juzi nikaona hakunielewa. Sasa unamchunguza, ukiangalia unagundua hakusamehe na matokeo yake ameshindwa kusahau. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni kuelewana. Mimi wanapenda kusema kitu kimoja, mwanamume akielezwa kitu na mwanamke kwa maneno ya polepole anaelewa kuliko akipayukiwa. Sisi wanaume tulivyoumbwa, ukipayuka huku ndani kuna fuse zinapiga cheche. Kwa hiyo mara nyingine sikuelewi, yaani wewe unapigia kelele, na hata nikatoka ukaniuliza umeniambia nini, nabaki kwambia nilisikia ukiniambia sijui gari sijui kuchelewa. Sasa ile concept inapotea. Lakini tukiweza kuelewana, la kwanza. La pili, kukosea ni sehemu ya maisha ya binadamu, tukasameheana na yakaisha, ninakuhakikishia upendo utazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naweza nikasema ni kimoja tu baina ya watu wawili, ni kiburi, hamna kingine ndani ya familia. Yaani mmoja anaweza kawa na kiburi, kiburi inachangia, maana unaweza kaambiwa jambo kutokana wewe ni baba hutasikia, unaweza kaambiwa kina mama hutaelewa, unaweza kaambiwa na mume hutaelewa, lakini ni kiburi. Asante.
Kiburi kwa mwanamke, kiburi kwa mwanamume, kiburi kwa mzazi, kiburi kwa mtoto kinapunguza upendo.
Upendo pia unaongezeka kutokana kama mwanamke unafanya kazi, mwanamume unafanya kazi. Mkipendana, mkielewana ndani ya nyumba, upendo utaongezeka. Lakini mwanamume anafanya kazi au mwanamke anafanya kazi, mnaleteana kiburi, hicho hakifai. Kwa hiyo upendo unaongezeka kutokana jinsi mnavyoelewana ndani ya nyumba.
Kwa kufanya kazi.
Tumesahau, lakini pia kwa sababu ya mfumuko mkubwa sana wa Injili na makanisa mengi na mafundisho, tumesahau kanuni. Kanuni ni kanuni, hata kwenye hesabu tukifundishwa, kama hujafuata hiyo kanuni jibu hupati. Kwa mfano, mtoto akiisha kusomeshwa na kupata kazi, kuwaletea baba na mama chakula hata kama wanacho, sio ombi, ni kanuni. Sawasawa na jinsi ambavyo kupeleka fungu la kumi kanisani sio ombi wala sio jambo la kujadiliwa, ni kanuni. Hatumpi baba na mama chakula kwa sababu hana, inawezekana ni mstaafu tayari wana chakula, inawezekana bado anafanya kazi, lakini ni kanuni upeleke chakula uwatunze wazazi wako. Hii ni moja ya mambo ambayo yamesababisha matendo ya ukarimu yameondoka nyumbani, watoto wameenda, uchu wa kupata mambo mengi na utajiri umesababisha watoto wamesahau wazazi wao, na Mungu naye anaanza kuwasahau watoto, na hii ni kwa sababu ya muda, lakini imesababishwa pia na watoto wakiwa wadogo, na wazazi nao wanawapeleka bweni wakiwa wadogo, hawana muda nao, na watoto nao wakiwa wakubwa wanawaacha wazazi wao. Naomba nimalizie hapo.
Asante sana kwa kutimiza wajibu, watoto kutimiza wajibu kwa wazazi, wazazi kutimiza wajibu kwa watoto. Tunaambiwa kwamba upendo ni amri au ni agizo na ambalo lazima litekelezwe kwa kuwa ni Mungu ameahidi, na hayo yasipotekelezwa familia haitakuwa salama. Kila siku muombe Mungu akupe akili ya kukaa na mke wako. Lakini wakina mama mmeambiwa mwatii waume zenu, hata ukiwa na fedha nyingi kuliko mume wako, lakini mtii mume wako.
Barikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako. Nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana atende hivyo na kuzidi kwenu na uzao wenu. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wema wako na fadhili zako, upendo wako na ukarimu wako havipungui maishani mwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako uliowapa kibali kuikaribia madhabahu yako siku ya leo, kwa kuwa Mungu umewatendea mambo ya ukarimu. Wamefika kuleta neno la shukrani mbele yako, lakini pia kuendelea kuomba ulinzi na baraka kutoka kwako. Nami niliye mtumwa na mtumishi wako na wainua wote katika madhabahu yako. Mungu, wakubali wao pamoja na sadaka yao, wakubali wao pamoja na maombi yao, ili wale waliofika wakiwa wagonjwa wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Wale ambao wamefika wakiwa na changamoto za kiuchumi, Mungu kawape upenyo katika hayo. Wale ambao wamefika kwa sababu kuna mahusiano yaliyovurugika ama katika ndoa zao au kati yao na ndugu zao na wengine na majirani, Mungu alete upendo na umoja tena katikati yao, na kila mmoja sawasawa na hitaji lake. Mungu akutane na haja ya moyo wake. Umeahidi kwamba tukikuomba chochote katika jina lako Mungu utatupa, na watoto wako wameunganisha sadaka zao pamoja na maombi yao. Mungu sikiaye, Mungu utendaye, ukafanye kwa ajili yao na kwa utukufu wako Mungu. Wanapoondoka waondoke wakiwa na baraka zako, wanapokwenda kutumika watumike wakiwa na baraka zako na ulinzi utokao kwako, na ijulikane kwamba wamebarikiwa na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nenda ukiwa umebarikiwa na Bwana.
Tunamtukuza Mungu aliyetupenda, akamtuma Mwokozi, akatukomboa. Mungu alipenda wote, kamtuma mwana wake, kamtuma mwanawe kwa wokovu, kufa kwa msalaba kwa wokovu wetu. Mungu ndiye pendo, nasi tumpende. Mungu ndiye pendo, nasi tumpende kwa moyo daima, tukae kwenye pendo. Apendaye Mungu anampenda Mungu. Pia tuwapende majirani zetu, pia tuwapende majirani zetu wote. Wapendwa, amani itazidi, pendo hufunika dhambi zetu sana. Tunamtukuza Mungu aliyetupenda, akamtuma Mwokozi, akatukomboa. Mungu alipenda wote, kamtuma mwana wake, kamtuma mwanawe kwa wokovu, kufa kwa msalaba kwa wokovu wetu.
Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia na yote ulinipa, ni wangu hata na heshima. Na sasa tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi sana, na kwa tunakuomba uyapokee matoleo ya watoto wako ambayo imetokana na kazi zao mbalimbali katika mifugo, katika mashamba, katika biashara, kazi za sanaa, kazi za kujiajiri na kuajiri. Na pale tunapotumbukia mikono yetu tukaona baraka zako, tunaleta tu sehemu katika madhabahu yako. E Bwana, tunakuomba uikubali sadaka hii pamoja na miili na roho zetu, iwe dhabihu iliyo hai yenye kukupendeza na takatifu machoni pako. Wasaidie wale watakaoishika sadaka hii, waishike kwa uangalifu na kwa unyenyekevu, kama ambao watatoa hesabu mbele yako siku ile ya mwisho. Ukaitumia sadaka hii kutangaza ufalme wako hapa kwetu Moshi mjini na popote duniani, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Nasi tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili dumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunamweka mikononi mwako mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Onaeli Shoo. Tunaweka mikononi mwako maaskofu wote, wachungaji wote, wainjilisti wote, maparishi weka wote, makarani wote wa sharika zetu, wazee wa usharika, viongozi wa idara zote, walimu wa Sunday School na wale wote uliowaita kukutumikia kwa vipawa ulivyowapa. Mungu, wewe utende ndani mwao yale ambayo umekusudia kwa ajili ya utumishi wao. Waongoze siku zote kuyatafuta mapenzi yako, kutumika kwa uaminifu na bidii, na ukabariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Naiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi hii iwe na amani, tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Umpe hekima ya pekee rais wetu, na hasa kipindi hiki ambacho tuna mijadala mingi inayoendelea. Mungu asimame upande wetu, tunza umoja wa taifa hili, Mungu wa mbinguni, na yale yote ambayo yatasababisha taifa hili kuparaganyika, Mungu kaweke mbali nasi. Lakini pia utupe neema ya kutunza na kuheshimu rasilimali ulizoweka mikononi mwetu, ili zitumike kwa manufaa na baraka za taifa hili. E Bwana, kila mwaminio mbaya na taifa hili Mungu mwepushe, tuepushie na hila zote kutoka kwa yule adui Shetani. E Baba wa huruma nyingi, tunaombea wote wenye shida mbalimbali, wako ambao ni wagonjwa, wengine katika ibada hii, wengine wamebaki nyumbani, wengine wamelazwa hospitalini. Mungu nakuomba neno lako lipate kuwaponya. Nasema kinyume na roho ya magonjwa na madhaifu yote ya kimwili katika jina la Yesu. Wakumbuke wale wenye huzuni kwa ajili ya maisha ambayo yamekuwa magumu au wamefika njia panda. Mungu awe msaada na kimbilio kwao.
Waangalie wale walio na misiba, ukafanyike faraja kwao. Watunze wanaosafiri baharini, angani na nchi kavu, waongoze kuwafikisha salama. Bariki kazi za mikono yetu, bariki kazi za vipawa vyetu. Tena Mungu, waangalie wajane, waangalie yatima, na uturuhusu kuwahudumia kwa upendo na kwa furaha siku zote za maisha yetu. Tujalie hayo Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi wala
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Ni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi na kuturuhusu kumfanyia ibada inayomtukuza. Tunashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu.
Atubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane. Basi tutunze upendo kila mmoja kwa mwenzake. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tena Jumapili.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda.